Mega vipi?
Miki.
Miki kafanya nini? Au ushaanza tabia zako za wizi?
Dada, mimi wala sio mwizi. Mimi sio mwizi kabisa. Yaani wanakijiji wote wanajua kwa mimi kijana mstaarabu. Sema ule dogo yule, kuna michezo yetu inaitwa plank hiyo.
Panki.
Hii michezo ya mitandaoni dada. Yaani plank hizo wanafanya sana wasanii wakubwa. Sasa sasa ndo michezo yetu. Sasa kuna mdada fulani tulimuibia kamkoba. Sasa kumuibia kamkoba tukakimbia. Baada ya kumuibia, yaani kuna sehemu niliingia hilo jumba. Sasa sijajua hilo jumba ndani nimekutana na kitu gani. Maana nimeona watu wa ajabu sijawahi kupata kuona dada yangu.
Hivi mdogo wangu, mambo haya paka lini? Maana kila kukicha wewe mambo yako ajabu ajabu. Mara wizi, mara nini? Mimi sikuelewi, unajua mdogo wangu wewe.
Sasa nimekwambia dada, mimi sio mwizi. Sema michezo yetu tu ya plank ya mitandaoni.
Sasa ningekuwa mchezo ya planki ya mitandaoni ndio ungekuwa unakimbia hivyo? Wewe utakuwa na minjanja yako tu, mimi ninavyokujua wewe. Ingia ndani humo, ukaangalia chakula kwenye meza, uje kula.
Sawa, mimi naenda, ila mimi Miki rafiki yangu.
Sawa, kwani mimi nimekataa? Rafiki yako ndio, lakini angalia na umri wake na wewe. Sawa? Vinaendana?
Mama, dada bwana.
Jamani kakaangu mimi huyu. Mdogo wangu mimi nakutegemea kaka wewe, mdogo wangu wewe, lakini umekuwa na matatizo na shida za hapa na pale. Sijui hata zinakusha lini ya Rabbi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante. Nadhani unanijua.
Ndiyo nakufahamu.
Na mimi nakujua sana mganga Chilemba.
Sawa.
Ujio wangu mimi hapa, nataka uambie ukweli wanakijiji kutokana na nguvu zako na tiba yako unayoitoa hapa.
Uko sawa. Na pia mimi mwenyewe natamani sana kufanya hivyo. Lakini bado nahofia. Nahofia sana maisha yangu kwa wale watu.
Wewe usijali kuhusiana na kuhofia watu, kwa sababu mimi wamenifunga, lakini zimebaki siku 3 ili nitoke katika iko kifungo. Na nikishatoka katika iko kifungo, basi nitakuja hapa ofisini kwako kuja kukupa nguvu zako zilizoibiwa.
Nitashukuru sana shujaa wetu hapa kijijini. Kwa sababu hata mimi natamani sana kuwasaidia wanakijiji. Isipokuwa tu nashindwa jinsi gani nifanye kutokana na uchache wa nguvu nilikuwa nao.
Utanifurahisha kama ukifanya hivyo.
Na pia nitajitahidi kufanya kadri inavyowezekana kuhakikisha jambo hili limeenda sawa. Na nitawatibia wanakijiji kama jinsi ipasavyo.
Usijali, mimi nipo na wewe.
Sasa hizi dadangu.
Safi kabisa kakangu, vipi unaendeleaje?
Da, bwana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui za wewe za hapa.
Mi kama unavyoniona, nashukuru Mungu niko poa.
Ndio, bwana dadangu, nimekuja mimi nina matatizo.
Matatizo?
Nina matatizo dadangu, ndio maana nimekuja hapa. Nilipokuwa natoka safari zangu njiani nikakutana na kiumbe wa ajabu sana.
Eh?
Yaani dadangu, unavyoniona mimi na yeye sijui kitu gani anachobakisha. Ila kasoro ni chache sana dadangu. Yeye inaonekana sio mtu asali kama ya huku, sijui si sali nyingine, lakini hivi hivi mimi nikasema sio kweli dadangu, lazima niende kwa mama mtabiri. Nilivyoenda kwa mama mtabiri akanipokea vizuri na nimemwelekeza matatizo yangu, na mama mtabiri cha kushangaza zaidi alichoniambia yule ni mimi.
We kaka, hebu acha masiala basi.
Kweli dadangu, nikasema sio kweli, subiri naende kwa mama mtabiri. Nimeenda kwa mama mtabiri, mama mtabiri nimeongea naye na mama mtabiri akanielekeza nije kwako.
Yaani kaka, unavyoniona hapa Yaani bora tulivyokuja, maana nina matatizo.
Matatizo?
Yaani hapa shemeji yako leo siku ya tatu haonekani nyumbani, na aliniaga mimi anaenda shamba, lakini cha ajabu nimeenda huko shamba sijamuona. Yaani unavyoniona hapa, nimezunguka mashamba yote sijamuona.
Sasa inakuwaje dadangu? Na mimi mama mtabiri kaniambia nije hapa kwako, na wewe ndo kila kitu na ndo msaada wangu mimi, wewe ndo akunisaidia.
Ni kweli kaka, lakini kuna huyo mtu mnayemzungumzia nyie kashapotea, mbona ni muda sana.
Kapotea.
Laiti angekuwepo yule, mimi tayari matatizo yangu yangekuwa yashaisha.
Bwana dadangu. Sasa dada inakuwaje? Na mimi mama mtabiri kaniambia nije kwako dadangu. Sasa ukiniambia kama hivyo huyo mtu kapotea, inakuwa unanipa mtihani mkubwa sana dadangu.
Yaani hapa cha kufanya, twende kwa mganga,
Kwa mganga?
yule atakusaidia. Maana hata mimi nimeenda kumwelezea matatizo yanayonisibu na kaniambia atamrudisha mume wangu. Kwa hiyo na wewe twende nikupeleke huko, na imani atakusaidia.
Kweli dadangu, na imani leo hivi nitasaidiwa kabisa.
Amini ninachokwambia.
Basi sawa dadangu, haina shida. Kama kweli mambo yatanyooka na mavitu vitaenda sawa, haina shida dadangu.
Sawa, mimi ndo hivyo. Karibu sana kakaangu.
Hapo basi haina shida. Tunaweza tukaenda hata sasa hivi.
Wewe tu, mimi nipo muda wote.
Basi sawa, tunaweza tukaenda dadangu.
Tunaanza, mimi sitaki ujanja.
Hamna sababu.
Kwangu.
Mimi kwangu
Kwangu. Kwangu. Ah!
umedondosha.
Ah! Hii bahati mbaya hii. Kwangu.
Kwako hiyo hapo hiyo.
Da.
Hamna da hapo Mega, umeangusha hiyo. Lete kichwa.
Yaani rafiki yangu wewe.
Lete kichwa. Abo.
Ah!
Weka vizuri. Rudishe.
Yaani ilikonzi kama amenipiga Van Damme.
Hapana. Hilo kama kapiga rudisho zinige.
Ah, sio alocheza Predator yule.
Ndio huyo huyo.
Ah, tunaanza tena.
Uwe makini.
Anza wewe. Mpaka utosi unalia mbwi.
Unapita eh?
Mbwi.
Tuanze mmoja hapo.
Sasa hivi mimi nipo makini, wewe ni sulumu.
Na uwe makini kweli mwanangu, ukifanya masiara kutwanga ya pili. Anza wewe.
Ausi ndo umeshinda uanze.
Okay. Kwangu.
Kwangu.
Una meja kidogo kidogo eh? Kwangu.
Kwangu.
Nakuona. Wewe dada. Kwangu.
Kwangu. Acha shobo na kuwasalimia watu wa watu.
Ndo asijibu kwenye salamu inatia mimba baba.
Sisi.
Kwangu.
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 Kwangu. Sasa hivi nipo makini.
Kwako. Nakuona Mega. Kwangu.
Kwangu.
Kwako mara pili.
Ah. Wewe nimeona kabisa umesukuma hapo.
Sijasukuma. Hiyo mara ya pili wewe bado uko makini. Mara ya pili. Jiandae.
Ah. Mimi sitaki bwana, umesukuma kabisa nimeona afu unasema kwangu. Ah.
Mega sijasukuma, umeelekea kwako huo. Hebu lete kichwa.
Ah, basi kwa hivyo tuanzishe tena mchezo.
Basi kama vipi tumalize mchezo?
Tumeze mchezo?
Ndio.
Ah, tumeze mchezo wakati wewe hapo umenipiga konza hapa limeingia pale kwenye utosi.
Kwa hiyo
Ah, tuendelee.
tuendelee.
Ah, sema hapo umenidhulumu.
Hapana. Wewe ulisema uko makini. Nadharau kwa sababu ya kula mtungi. Tunaanza moja tena.
Bwana baya.
Kama mimi tu unaniuzi.
Ah.
Kwangu.
Kwangu tena.
Kwangu tena.
Kwangu tena.
Ya pili kwangu tena.
Hiyo imeanguka.
Usisubutu kabisa kuniibia. Hiyo nimeona kabisa umeshika kwa mkono wako.
Ah, nimechomeka.
Umeshomeka ndio, lakini umeshika kwa mkono wako hiyo.
Ah, basi mchezo wenyewe tukuzungumzia.
Hiyo sawa, hamna sababu. Wewe utakuniibia kwa sababu mimi nalewa. Tumalize tu mchezo.
Tumalize tu msuli mega.
Ah, kama hivyo basi mimi bwana tumalize mchezo.
Sawa, tumalize tu. Wewe utakunibia kwa sababu mimi nakunywa pombe.
Ah! We dada naye muda wote bwana, tutoke bwana. Ah, we dada. We dada. Ah! Unavaa kitu gani bwana, unavaa joo? Au pashmina? Ah. Tuondoke bwana, nimeshajiua hapa tayari. Chavunja kabati kujisemea vijana wa kileo. Hapa kana nini napata. Tuondoke dadangu, ah vipi?
We naye, mimi natafuta pochi yangu siioni.
Ah, pochi sasa chumba chako yuko rafiki yangu. Muda wote pochi shinda kukaa huko, si chumba chako mwenyewe iko.
Ile pochi ulioniletea zawadi imeshaibiwa.
Oho, imeibiwa tena?
Hey, hapa mtaani nakwambia kuna vijana wezi hao wameiba. Kuna pochi nyingine nilikuwa natafuta ndo siioni. Kumbe nilisahau nimemwezea Mama Amina.
Ah, bwana kavito nzetu bwana, achana nao mapochi makubwa utakuta kaganga, tambia mganga akupe mkoba mmoja urudi nao dadangu, una nanili. Unaweka vitu vyako. Unasemaje?
Wewe naye kaka bwana, uone kama mimi najiona hapa nimepoza kabisa.
Basi nichukue mimi niweke kwa pani tuondoke.